Ni kama ambavyo alifanya Barcelona Jumamosi pia. Haikuwa pia kinyonge mbele ya Celta Vigo. Maana naye ilibidi afanye comeback ya kibabe na apate ushindi wa bao 4-3.
Yeah.
Ndicho ambacho pia kimetokea jana kwa Real Madrid. Wao pia maji alikuwa anaenda kama kuwakaba hivi mbele ya washikaji zetu wa Athletic Club, na dakika 90 ikashuhudia vijana Don Carlo Ancelotti, Real Madrid wanaondoka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo lilifungwa kwenye zile dakika 90 plus kwenye zile za nyongeza ndizo ambazo zinawafanya washikaji kuzichukua pointi tatu muhimu siku ya jana. Sasa maana kwenye eneo la ushindani bado Barcelona ipo pale juu akiwa na pointi zake 73, anafuatia yeye mwenyewe Real Madrid mwenye pointi 69 kwenye msimamo wa ligi ya soka pale nchini Hispania almaarufu kama La Liga. Lakini pale nchini England jana kuna washikaji wengine pia wameshuka daraja. Wanaitwa Leicester City. Ni official Samara baada ya jana kupoteza mbele ya majogoo jiji klabu ya Liverpool kipigo cha bao 1-0 pale kuna dimba la King Power Stadium, wana wameshuka daraja.
Nani hao?
Au ni Leicester City.
Haiwezekani kaka.
Leicester City ameshuka daraja.
Eh?
Arsenal amembeba United. Arsenal jana mara baada ya kumpiga Ipswich Town.
Kwa maana gani?
Kwa hiyo wanetu wa United hawawezi kushuka daraja.
Ni kama angepoteza Arsenal basi Manchester United angeshuka daraja.
Yani Manchester United alikuwa anaendelea kutafuta pointi mbili zaidi na uvumba ili asishuke daraja. Kwa sababu jana pia United wamepasuka mbele ya Wolves.
We.
Kwa hiyo wanetu wa United, unajua kuna ile wana sasa hivi uyoga. Hasa United imefika hatua sio uyoga.
Sio uyoga.
Ile kwamba sijui kuna siku mboga kuna siku sumu.
Ndio.
United ni sumu. Jana wamekula chuma 1-0 mbele ya Wolves. Na moja ya vita kubwa sana ambayo inasubiriwa na wengi ni ile vita ambayo ipo pale nchini Italia kuna kwa Serie A baina ya Inter Milan na Napoli. Hawa jamaa michezo yote wapo sawa 33 kwa 33, kila mtu ana pointi 71 71. Zimebaki mechi tano za maamuzi ya kujua nani atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwa bingwa ligi ya soka pale nchini Italia, Italian Serie A, kwa sababu kuna ligi nyingine watu washamaliza wanajua bingwa ni nani. Sasa hizo wanaenda kama wanakamilisha ratiba, kama kuna ligi pale nchini Ufaransa PSG bingwa, lakini pia pale nchini England Liverpool anasubiri tu Arsenal akidondoka tu kidogo, ye moja kwa moja anakuwa anatawazwa kuwa bingwa, lakini sisi wataalamu mambo sasa hivi majogoo wa jiji tayari ni mabingwa.
Okay. Tukirejea kwetu nyumbani Tanzania, kibongobongo leo Young African ana mchezo bila shaka eh?
Ambayo ni ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi ya mwaka 2024-25. Leo hii pia kuna hiyo mechi ya Yanga na Fountain Gate inapigwa pale kuna dimba la Tanzanite kwa raha. Fountain wao fomu yao namna ambavyo inaenda, ni wazi kwamba anaingia kama timu nambari 2 mbele ya klabu ya Yanga. Mpango kazi wa Yanga kwa mujibu wa Miloud Hamdi, yeye anasema hivi kila mechi ambayo ipo mbele yao kwa sasa ni kushinda. Hilo ndio jukumu nambari 1. Yaani jukumu nambari 1 la Yanga kila mechi ambayo ipo mbele yao kwa sasa ni kushinda.
Ni kushinda. Yeah.
Sasa ile Namungo alipata ushindi wa bao 2-1.
Yeah.
Sasa leo kuna hiyo mechi ya Coastal Union na Ken Gold itakuwa saa 10, kuna Fountain Gate na Yanga saa 10.
Ndio. Leo hiyo show za NBC Premier League.
Leo hiyo. Game mbili hizo.
Bwana, itakuwa ni uongo na itakuwa sio sawa kama utaondoka hapa bila kuwazungumzia wale Berkane wale. Wale hatari sana wale.
Wale jamaa wanatoa somo namna ya kutumia nafasi.
Wale mabingwa wale.
Wale jamaa.
Wale jamaa wanatoa somo la kutumia nafasi. Unajua kila chance ambayo wanai create wanafanikiwa kuitumia kuiconvert kwenda kuwa goli. Ndicho ambacho wanafanikiwa zaidi. Na jana Constantine kafa chuma 4-0 kwenye nusu finali ya mkondo wa kwanza, Berkane akiwa nyumbani. Alafu Berkane hana pressure kwa sababu kwenye ligi ameshamaliza, yeye ndio bingwa ligi ya soka pale nchini Morocco. Kwa hiyo focus yake kubwa zaidi kwa sasa ni kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo jana akapata ushindi wa bao 4-0 mbele ya Constantine. Lakini pia mnyama Simba ndio hivyo alipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya wanetu kutoka kwa Madiba. Game za mkondo wa pili ni Jumapili ya juma lijalo. Tutajua nani na nani wanaenda kunako fainali. Kama ambavyo kwenye klabu bingwa barani Afrika wa Madiba wote weekend yao ilikuwa nzito kwa sababu Orlando lazimishwa sare na Pyramids.
Okay.
Pyramids kuna muda inawezekana akawa anatamani hata VAR isingekuwepo. Lakini pia tulishuhudia Ahly naye akimlazimisha sare Mamelodi kwenye klabu bingwa barani Afrika, tena sare za kutokufungana.
Na mimi nikwambie kitu Kibe, kwa namna jinsi ambavyo nimeona matokeo ya jana kwenye kombe hili la shirikisho, si ndio yupo na Berkane? Kwa maana kama itasalia hivi hivi hata kwenye mechi za ugenini wanakoziendea, Simba yeye ataenda Afrika Kusini, Berkane yeye ataenda kumfuata Constantine. Kama huko nako wataibuka washindi. Kwa hiyo Simba na Berkane ndio watacheza fainali.
Ambayo itaanzia Morocco afu inakuja inamalizwa kuna dimba la Mkapa kama mnyama uwanja utakuwa umefunguliwa.
Kwa hiyo mnyama akiingia tu fainali ataanzia ugenini.
Tumuombee mnyama.